Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga, atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila. Muda wetu ukiwa unaturuhusu atachangia Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye bunge hili, nipende kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa nafasi niliyoipata, lakini pia niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Makete kwa kuniamini na kunichagua kuwa mbunge wao. Lakini kubwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa Rais na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa aliopata. Ni kitu ambacho mimi kama mbunge kwa kweli niseme hongereni sana. Lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais naomba kuchangia mambo matatu. Jambo la kwanza, naomba kuchangia kwenye sekta ya barabara. Tumeona jitihada za Rais akipambana kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa kwenye kila kona ya nchi, wilaya na kila mkoa. Kwa kule Makete sisi tumepata barabara kutoka Njombe kuelekea Makete ambayo imekamilika kwa kiwango cha lami. Naomba kuishauri na kuiomba serikali, tuna barabara ya kutoka Makete kuelekea Mbeya, moja kati ya barabara ambazo zimebeba msingi wa uchumi wa wilaya ya Makete. Ninawaomba na ninawasihi sana wahusika ambao ni Wizara ya Ujenzi waiangalie barabara hii kwa jicho la karibu ili wananchi wa Makete waweze kupata huduma hiyo ya barabara ya lami, kwa sababu uchumi wa Makete unakuwa, lakini unakwamisha na barabara hiyo ambayo kwa kweli ni barabara ambayo ni muhimu kwa wilaya ya Makete. Lakini jambo la pili, naomba nichangie kwenye sekta ya kilimo. Sisi Makete ni wilaya ya kazi kama ambavyo wananchi wengi wa Tanzania wanafahamu, wananchi wa Makete ni watu wa kazi. Kwenye kilimo, Mheshimiwa Rais ameonyesha kwenye hotuba kwamba ana lengo la kuboresha kilimo. Lakini sisi changamoto ya kwanza kwa wananchi wa Makete, tunalia na lumbesa. Tunalia na lumbesa kwa ajili ya wananchi wetu na wakulima wetu wa Makete. Wakulima wanalima, lakini tatizo la lumbesa kwa wananchi wetu ni kubwa. Ninaishauri serikali mambo matatu. Ushauri wa kwanza kwenye serikali ni jambo moja. Kwanza, wakala wa vipimo waonyeshe ni kipimo kipi ni rasmi kwa ajili ya kuuzia mazao yetu, mahindi pamoja na viazi. Lakini jambo la pili, ninaomba wizara husika ya kilimo waanzishe sales point, kwa maana ya vituo vya kuuzia, ili wakulima wetu waweze kuwa controlled kwenye biashara, kuondokana na swala la lumbesa. Lumbesa ni kilio, wananchi wangu wa Matamba, wananchi wangu wa Makete, wananchi wangu wa Ujuni wanalia na lumbesa. Kunaomba sana ili muweze kumboresha mkulima huyu, lazima tuondoe swala la lumbesa, na nawasi na naomba sana wizara husika. Jambo langu la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kuchangia kwenye swala la mapato. Rais amezungumza mambo mengi sana hapa. Tuna mambo ya ujenzi wa barabara, tuna mambo ya umeme, tuna mambo mengi ya kiuchumi ambayo yanahitaji fedha. Lakini kuna eneo moja ambalo tumeliacha kwa muda mrefu, fedha nyingi zinapotea kwenye swala la tozo, kwa maana kwamba non-tax revenue. Rais amepambana kwa level yake, kwa maana kwamba ukiangalia kwenye eneo la kama vitambulisho vya wajasiriamali, mambo ya magawio sasa hizi tumeanza kuyapata. Ninaiomba serikali na kuishauri waanzishe authority, kwa maana non tax revenue authority, ili iweze kukusanya matozo hizi ambazo zimekuwa zikipotea. Mambo ya fees, mambo ya miji ipo zinapotea huko, na wafanyabiashara wetu wengi wanahangaika kuona kwamba wanafuatafuata sana na watu ambao ni watozo. Ningeomba ili tuwasaidie wafanyabiashara. Ukifuatilia wafanyabiashara wengi ndani ya nchi yetu ya Tanzania wanaotaka kuanzisha biashara ndogo ndogo wanafuata na watu watozo wengi wengi sana. Mtu anaanzisha biashara hajatulia, anaingia mtu wa TBS, anaingia mtu wa NEMC, anaingia mtu wa OSHA, anaingia mtu wa Fire, anaingia mtu wa TFDA. Mfanya biashara huyu ambaye tunatamani awe bilionea kama rais anavyotaka, atawezaje kama hatuwezi kuanzisha kitu ambacho ni kimoja? Tuweze kusynchronize. Huyu mtu akilipa kwa pamoja, serikali itafute jinsi gani inaweza kugawana hayo mapato, sio kufunga safari kwa mfanyabiashara mmoja watu 20 kwenye serikali ile ile. Ninasi na ninaomba serikali ianzishe Non-Tax Revenue Authority ili tuweze kucontrol hizi tozo ndogo ndogo ambazo zinapotea. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hapo niendelee kumpongeza rais, lakini nipongeze pia rais, hata wenzetu tulionao ndani ya bunge upande wa pili, ni kwa sababu rais aliruhusu demokrasia kwenye nchi, ndio maana hao penyewe wapo. Nachowasihi ni jambo moja, wao watulivu tu, walikotoka wanalaumiwa na hapo wanatulaumu sisi, hasa hawajielewi walipowafanyiwa counseling tu. Asante.